Zamani tulikuwa tunapata faida kidogo, watoto tunalizika, watoto wanasoma shule, nguo, lakini sasa hivi unapata ni 2,000 tu ambapo ungepata hata kwa 10,000. Masoko yamekuwa mengi, yani hali sio nzuri sokoni.
Yaani msimu uliopita tukichukulia mfano mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu tulionao, yaani mwaka huu ni tofauti kabisa. Ni afadhali tuseme mwaka jana au mwaka juzi. Mwaka huu ni mgumu mno, hakuna kazi kabisa.
Ndo hivyo wenyewe wanasema eti kule wanapochukulia ikiwa hali nzuri na wenyewe lazima kuwapunguze, ikiwa hali mbaya lazima na wenyewe wapandishe kidogo.
Hapa watu wangekuwa ni wengi sana hapa dukani kwangu kiasi kwamba hata jinsi gani ya kuwahudumia kwangu huwa inakuwa ni shida, lakini watu sasa hivi ni wachache. Kama nilivyomaliza kuzungumza nyuma, mimi mwenyewe nina uwezo wa kuamudu wateja wote, kuuza vitu vya sikukuu na pia na bidhaa zingine.
Tulichofanya kwa wafanyabiashara walio wengi, tunawaambia hii ni fursa ya kuuza kwa bei ile ile, lakini kuuza mzigo mkubwa zaidi. Yaani kwa maana swala linakuwa sio kuongeza bei, lakini ni kuongeza kiwango cha vitu unavyoenda kuvifanyia biashara, kwa sababu sasa wanunuzi wameongezeka. Mwisho wa yote utapata faida kubwa tu. Kwa hiyo haina sababu hata ya kuficha bidhaa ili kutengeneza pengine uhaba ili uweze kuuza kwa bei kubwa. Ujio wa wageni na watu wengi kuongezeka hapa ni fursa kwetu kuuza vitu vingi zaidi kuliko tulivyozoea. Kwa hiyo tumeendelea kutoa wito kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanaichukua hiyo kama fursa ya kuuza vitu vingi badala ya kuuza vitu vichache kwa bei kubwa.